Ya serikali kuu ya Kenya. Kenya ni serikali ambao imejaa ufisadi, na tunataka kuambia kwamba president ametendako kitendo kizuri kile cha kuhakikisha wale mawaziri kuwatoa ndani ya serikali, na kama vile ametoa watu kwa serikali, inafaa arudi kuandika wale watu ambao hawajawahi kufanya kazi kama hizo ndani ya serikali. Akirudisha wao hao, atakuwa amerudisha, hakuna chochote kile ambapo atakuwa amesema. Na serikali ya Kenya ni serikali ngumu sana. Serikali ya Kenya katika uchaguzi ambao unakuja kwa kila upande mpaka watu wakufe, na hicho ni kitendo kibaya. Na wenye ambao wako wamechaguliwa kama viongozi wa serikali ya Kenya huwa wanafikiria kwamba kesho hawatakufa wala kesho hatawacha hizo kazi. Na Mungu anasema ya kwamba mimi nimechagua kiongozi. Hii serikali ni serikali ya watu na watu ndio serikali. Yafaa vile ametoa hao viongozi ministers wenye ambao wanajitajirisha kwa miaka 2 ambao amewateua, wametajirika miaka 2, alafu wanaanza kutapikia wananchi waliowachagua matapiko yao. Na tunataka ya kwamba hii serikali hii ni national government. We need also that thing to happen in the counties. Wale watu ambao wameandikwa ndani ya serikali ya county ni wizi, kwa maana watu wa anti-corruption wanawafuata, wanatembelea hizi county, na hizi county zilikuwa zinasema ya kwamba wakati county zimekuja katika sehemu zinasaidia wale watu kuliko kuenda kwa mbali kwa national government. So wale watu ambao pia wamechaguliwa kama ministers, chief officers, wanachukua hizo pesa, wanafanya biashara zao, wanatajirika, wanakula matumbo zao. Yaani wanataka kushibisha matumbo zao, lakini za wale ambao wamewachagua hawawezi kufanya. So ninataka ya kwamba mimi kama Idi Baraka nasema ya kwamba hiyo kitu ambayo imefanyika ndani ya national government, nataka pia ifanyike ndani ya counties. Governors, mtafute mbinu ya kutafuta kuona wale wazembe ambao wanakula pesa za counties, muwafute kazi vile president amewafuta. Kwa maana wewe gavana ukiwa hapa ni kama president ambao wa tauzi la, nini katika kaunti ya Vihiga. So nataka kusema ya kwamba Bwana Ottichilo, hii kaunti yetu ina umaskini, lakini tuko na pesa ndani. Zile watu wakishaingia kwa ofisi wanakuwa wananona katika siku 2 zile ambao wako kwa ofisi. Ile kazi imewapeleka pale ya kusaidia wananchi, huduma huo hauko. So mimi ninasema ya kwamba hii maneno hata kwa sasa vijana wa Gen Z wameenda huko katika ndani ya kaunti ya Vihiga, wanasema hakuna huduma ndani ya kaunti ya Vihiga. Mkienda katika mahospitali ni haya haya, ukienda katika Ministry of Agriculture ni hiyo hiyo. Sisi tutaenda wapi na tutalilia nani? Na hii serikali ni zetu, na sisi tuko ndani ya Kenya, hatutaenda mahali, tutakufa hapa, tutazikwa hapa. Na watu wamejitajirisha kupita kiwango kiasi kile ambapo kiko. Hata saa hizi tunaomba Mungu aharakishe tufike 2027, tutoe hawa ma MP ambao wanachukua pesa wanaanza kuenda nazo, wanaanza kuonyesha watu wako na pesa na hawajui hizo pesa ni za wananchi wa Kenya. Tunataka kujua Bwana President, tunataka hiyo upumbavu, tunataka hatuutaki katika hii serikali ya Kenya. Na vijana wa Gen Z, mimi nampongeza kwa kazi ambao mmefanya kuonyesha kwamba Kenya kumbe kuna ufisadi, kuna uuaji.
Mimi nimelia sana katika serikali, polisi kutumia nguvu kuua vijana wale ambao watakuwa viongozi wa kesho, na hicho ni kitu kibaya sana ndani ya dunia, mtu kuua watoto na wewe uko na watoto, unajua kwamba kila ambapo umefanyia hao watoto, kesho tena watoto wako watafanyiwa, kwa maana malipo ni hapa chini ndani ya dunia.